Dira, lazima tuwe na dhamira, lazima tuwe na malengo ya mbele. Tusiunde vikundi ambavyo vinakopeshwa fedha alafu tukishakabidhiwa tunaenda kugawana. Kila mmoja anachukua shilingi 5,000 au 50,000 anapotea nazo. Tunataka vikundi ambavyo baada ya miaka 3 watakuwa na uwezo wa kujiunga wakaanzisha ushirika wa wanawake ambao utatikisa katika nchi hii. Wanawake hoye! Wanawake mnaweza! Vijana hoye! Vijana mnaweza! Kwa hiyo nimekuja hapa kuwatangazia kwamba mjiandae, kwa sababu Ruvuma sasa inakwenda kuvuma kwa kasi kubwa. Songea inakwenda kupokea wawekezaji wakubwa watakaojenga viwanda, watakaoanzisha kilimo kikubwa, na sisi ni lazima tunufaike na uwekezaji ambao unakuja katika wilaya na mkoa wetu. Mwisho, nimeambiwa kuna tatizo la urejeshaji wa mikopo. Mimi nitasema kwenu, lakini pia nitasema kwa wataalamu. Kwenu ninyi wana vikundi, ninyi ni sehemu ndogo ya wanawake na vijana waliopo katika manispaa hii wanaohitaji mikopo hii. Ninyi ni sehemu ndogo tu. Mmepata fursa kwa sababu mmetimiza masharti, lakini hiyo haimaanishi kwamba wengine hawajatimiza masharti. Inawezekana kutokana na fungu lililotengwa kuwa dogo, basi ninyi mkapewa kipaumbele na kupewa mikopo. Naomba mtumie fursa hiyo kwenda kufanya shughuli za uzalishaji zitakazosababisha muwe na uwezo wa kurudisha mikopo hiyo haraka, ili wakati mwingine mtakapoomba mpate kiasi kikubwa zaidi kuliko kile mlichopewa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo lazima muwe waaminifu.